Ah?
47 nimeishia.
Ndiyo.
Twende 48.
48.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane naye Mfilisti.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
49.
Mm.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Ndiyo.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Mm. Mm. Mm.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Mm. Ndiyo.
51.
Ndiyo.
Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani pake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Mm. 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 Ndiyo.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Ndiyo. Nasema maadui zako lazima wakimbie mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwaka huu maadui zako watakimbia katika jina la Yesu Kristo. Najua wanakudharau kwa vitu unaopitia, kwa maisha unaoweza kupitia, wanakudharau, lakini ukimpenda Mungu, ukitembea na Mungu ndani ya mwaka huu, lazima muone Mungu, lazima muone Mungu wa Eliya, lazima Mungu amuone Mungu wa Yoshua, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, lazima muone katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukamwangalia mtumishi mwingine anaitwa Danieli. Danieli ni nani? Ukitaka kupata hizi habari zake kwa undani zaidi, huyu Danieli, soma Danieli 1:1 utapata habari zake zote, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Danieli alikuwa na sifa, alikuwa na sifa za kutafasiri ndoto, alikuwa na kibali. Labda unaweza kuwa uko mahali hapo umeota ndoto usiku huu, halafu namwambia tabiri, jana nimeota ndoto gani? Anakwambia vyote. Ina maana hiyo ni neema ya pekee kabisa. Huwezi ukatembea na Mungu, au niseme huwezi ukawa hautembei na Mungu hivi vitu visionekane. Danieli alikuwa upande wa Mungu. Danieli alikuwa upande wa Mungu, ndiyo maana alimpa neema hii. Angalia kitu ambacho ni cha ajabu. Wakati wanamtupia katika shimo, katika tundu la simba, kuna malaika. Huyu Danieli alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anasoma neno, anaomba, na katika nchi hiyo walikataa kabisa, wakasema hawataki kusikia mtu yoyote ambaye anamwabudu Mungu, ambaye anasoma neno. Kuna watu walimuona Daudi, walimuona Danieli wakati anaomba. Alikuwa anaomba Danieli asubuhi, mchana na jioni. Wakati wanamuona wale watu wakapeleka habari kwa mfalme, tumemwona Daudi akiwa anaomba, na wewe ulikataa kwamba asiwepo mtu yoyote wa kuomba, na kama akitokea atatupwa katika tundu la simba. Mfalme hakuamini, akasema inawezekanaje au mnamsingizia? Hebu soma Danieli 6 mstari wa 23.
Danieli 6 mstari wa 23 nasema,
Ndiyo.
basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Ndiyo.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake.
Hebu anzia 20. 6:20.
6:20 nasema, naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele."
Ndiyo.
Mstari wa 22.
Ndiyo.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makango ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 23.
Ndiyo.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru.
Ndiyo.